Sababu mmeacha shughuli zenu, tumeungana kwa pamoja na wenzetu hapa katika jioni hii ni kwa sababu ya upendo. Na mimi niseme tu kwa kifupi na kwamba asanteni sana kwa kuja kushiriki na sisi hapa katika jioni hii pamoja na wenzetu Waislamu katika siku hii maalum wakikaribia katika kumaliza siku za mfungo. Tanzania ni nini? Tanzania ni mimi na wewe. Kwa nini tuko Tanzania? Kwa sababu tumezaliwa Tanzania. Kwa nini tuna furaha? Kwa sababu uongozi uliopo umetutia amani, utulivu, na hasa hasa sasa kila mmoja anajivunia kuwa Mtanzania. Mimi nina historia kidogo. Nimekuwa na marais Mkapa, nimekuwa na Rais Kikwete, nimekuwa na Rais Magufuli, na sasa tuna Rais Samia. Samia ni nani? Samia kwa tafasiri yangu ni mama mmoja mjasiri sana. Ni mama ambaye Watanzania wengi hawakumdhania kwamba akiwa rais wa nchi hii atafanya mambo makubwa. Leo hii Tanzania inatamalaki kwa mambo mengi sana. Na najua leo katika kona zote za nchi hii yeye pamoja na wasaidizi wake wanafanya kazi kubwa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi na ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii Tanzania, kila kona ya nchi ukienda utakuta kuna mkono wa serikali iliyo chini ya Mama Samia. Si masuala ya elimu, si masuala ya afya, si masuala ya miundombinu barabara, sio masuala ya maji, si masuala ya umeme, lakini kikubwa zaidi hata ustawi wa jamii umeongezeka sana. Nilikuwa naongea na mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza na hata wa Simiyu, wakaniambia hivi, kwa takwimu ambazo zilizopo sasa hivi, watoto wengi sana wameanza kuzaliwa kuanzia 2022, 23 na hii 24. Nikauliza madaktari ni kwa nini? Wakasema kwa sababu baba na mama wana utulivu, ndio maana watoto wanapatikana. Eti nyinyi mnasemaje? Ni kweli sio kweli? Tumshangilie Mama Samia jamani. Makofi kwa Mama Samia.